Hutakiwi kusikia pia kelele za wanakijiji, mke wangu. Mtu pekee unayetakiwa kumwangalia ni mimi peke yake.
Sawa, sijalikataa hilo mume wangu, sijalikataa hilo. Lakini ndoa bila baraka za wazazi, hiyo sio ndoa. Na unatakiwa kumsikiliza mzazi wako. Yule ni mzazi wako tu na hauwezi kubadilisha chochote. Kaa ukijua hilo na uliweke kwenye akili yako. Ufahamu vizuri kwamba bila ya yeye siningekuona. Na bila mimi wazazi wangu na wewe usingeniona pia. Kwa hivyo unatakiwa kuliheshimu hilo.
Okay. Sawa mke wangu. Lakini unachotakiwa kutambua kwamba wewe ni chaguo langu mimi. Na siwezi nikaishi maisha yangu kwa chaguo la babangu. Kama leo nitapitia furaha ni kwa sababu nina wewe, na kama nitapitia mateso ya aina yoyote ile nitakabiliana nayo kwa sababu unajua mimi nimekuchagua wewe, kwa hiyo lazima nivumilie kila kitu. Kwa hiyo nachokuomba mke wangu, jaribu kuona ninavyohangaika kwa sababu yako. Jaribu kuona ni mangapi ambayo nayavumilia kwa sababu yako. Ni kwa sababu nakupenda mke wangu. Naomba ujaribu tu kunisikia mimi mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Ila unachotakiwa kufanya ni kuheshimu hisia zake pia. Kumbuka alikuzaa yule. Anakupenda tofauti na mimi. Japokuwa wewe ni mume wangu na mimi pia nina nafasi yangu na yeye ana nafasi yake pia kama mzazi. Unatakiwa ulifikirie hilo pia.
Sawa. Nitafanya unavyotaka. Lakini kitu kimoja unatakiwa kujua kwamba mimi nakupenda na sipo tayari kukupoteza. Kwa sababu mimi bila wewe si chochote kabisa. Sawa, nimekuelewa.
Basi nyamaza mke wangu, acha kulia, aliyewapa riziki atatupatia. One day atatupatia, one day tutafurahia. Vikao vya familia tumetengwa, hakuna kuhudhuria, twaumia.